Watanzania wametakiwa kuchangamkia fursa zilizopo katika uwekezaji ili kupiga jeki uchumi wa taifa kwa kutengeneza ajira na walipa kodi wapya. Hayo yamesemwa leo Julai 17 Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania Gilead Teri wakati wa mkutano wa kituo hicho na Jukwaa la Wahariri wa vyombo vya habari uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere. Mkurugenzi huyo amesema kwa sasa kasi ya kukua kwa uwekezaji ni kubwa nchini kutokana na mazingira bora yanayowavutia wawekezaji, hivyo kuwataka Watanzania kuichangamkia fursa hiyo.
Tanzania ni nchi bora ya kuwekeza katika nchi zote za Afrika. Gharama za umeme Tanzania ziko chini ukilinganisha na gharama za umeme za majirani zetu Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Burundi. Lengo la kuonyesha jedwali hili ni kukujulisha kwamba mwekezaji anapoamua sehemu ya kwenda kuweka uwekezaji wake, cha kuweka kiwanda chake, kuweka hoteli yake pamoja na huduma nyinginezo, moja ya kitu ambacho anakizingatia ni gharama za uzalishaji katika eneo hilo. Gharama ya ardhi, gharama ya umeme, gharama ya maji, gharama ya nguvu kazi, pia gharama ya kusafirisha kama ni mizigo ambayo anailenga kuiuza nje ya nchi. Kwenye vigezo hivi vyote vitano, Tanzania tunafanya vizuri kuliko nchi zote ambazo zinatuzunguka katika Afrika Mashariki, ikiwemo nchi za SADC pia. Na eneo kubwa ambalo sasa hivi tunawazidi wengine wote ni kwenye eneo la uwekezaji kwenye miundombinu.
Aidha, mkurugenzi huyo amesema miradi mbalimbali inaendelea kutekelezwa hapa nchini na wapo katika mkakati wa siku 1000 za kuipaisha zaidi sekta hiyo.
Kwa tukiweza kusajili dola bilioni 3, bilioni 4 kwa mwaka mmoja, maanake kwa mwaka huu tutapata dola bilioni 1, mwekezaji mwaka unaofuata ataongeza, mwaka unaofuata ataongeza. Kwa mpaka kufikia kukamilika kwa ile duration ya mradi, this is the amount. Lakini lengo letu sasa ni kwamba tuweze kusajili miradi ambayo inatuletea uwekezaji wa mwaka huu up to $5 billion. Maana yake ili tuweze kupata 5, lazima registration yetu ifike 10 to 15. Tukisajili 10 to 15 billion dollars a year, tuna uwezo wa kupata landed investment tunaziita around $5 billion.
Kwa upande wake, mjumbe wa Jukwaa la Wahariri wa vyombo vya habari Angela Akilimali amesema mkutano huo umewapa fursa ya kuyafahamu mengi kutoka kwenye kituo hicho na watauhabarisha umma pamoja na kutoa elimu.
Tanzania wengi hawafahamu nini kipo ndani ya serikali yake. Kwa hiyo kupitia hazina kama ulivyosema, wana taasisi nyingi zaidi ya 300 ambazo zinatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo lengo la kukutana hizi taasisi, sisi kama wahariri tutahakikisha kwamba tunafuatilia kufahamu nini ambacho wanachokifanya, lakini pia malengo ya serikali ni yapi, kuhakikisha tunasaidia kutangaza na wananchi kufahamu, kwa sababu fursa zipo nyingi, na kama fursa zipo nyingi hazitangaziki, hakuna mtu ambaye ataweza kufahamu. Kwa hiyo sisi tutakapozijua fursa hizo kama wahariri, basi itakuwa rahisi kwenye vyombo vyetu vya habari kuweza kuzitangaza kwa kushirikiana na hizi taasisi mbalimbali na kuwafikia wananchi.
Mkutano huo ni tekelezo la msajili wa hazina Nehemia Mchechu ambaye amezitaka taasisi na mashirika ya kiserikali kuwa na mikutano ya mara kwa mara hasa na Jukwaa la Wahariri ili kuyafahamu yale yanayofanywa na taasisi hizo. Endelea kuifuatilia Daily News Digital katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, hali kadhalika katika chaneli hii ya YouTube ili wa kwanza kuhabarika. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Alfred Kavishe, endelea kubaki nasi.